Ad gregem Nyombenum, cui postquam obdormivit in Domino venerabilis frater Alfredus Leonardus Maluma, novum sacrorum antistitem tribuere volumus. Tu autem, dilecte fili, qui necessariis virtutibus ornatus atque peritia in rebus administrandis praeditus, ucusque quedam magni ponderis munia ibidem diligenter explevisti, Christi eiusque ecclesiae dilectionem demonstrans, idoneus nobis videris ad istud gravius ministerium suscipiendum. Itaque, audito dicasteri pro evangelizatione consilio, nostra de apostolica potestate, te episcopum Nyombenum nominamus. Cunctis debitis datis iuribus et congruis impositis obligationibus, secundum leges codicis iuris canonici. A quolibet catholico presule episcopalem extra Romam urbem consecrationem recipere poteris, cum fidei professionem pronunciaveris, et fidelitatis ius usurandum in nos et successores nostros feceris. Quorum interes tuam electionem docebis, quos tibi probanda percipienti, ut obsequantur amabiliter cohortamur. Denique episcopale munus tuum Beata Mariae Virginis et Sancti Ioseph intercessioni libentes commendantes, te adhortamur. Dilecte fili, ut semper aspicias in Iesum Christum, ducem fidei et consumatorem. Secundum Hebreum, datum Romae Laterani, die 11 mensis Octobri, anno Domini 2023, Pontificatus nostri undecimo, Franciscus Papa.
Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Eusebius Samuel Kiando kutoka kwa waklero wa jimbo la Njombe, aliyeteuliwa kuwa askofu wa jimbo hilo la Njombe, salamu na baraka. Kristo kamwe halisahau kanisa lake. Kwa hiyo, kwa kuaminiwa tukiamrishwa kwa kuzingatia kila siku upendo wa Bwana uliofunuliwa hasa katika msalaba, tunatoa kwa ajili ya jumuiya zinazohitaji wachungaji kwa utoaji unaofaa. Kwa hiyo sasa tunaelekeza mawazo yetu kwa kundi la Njombe ambalo baada ya Mhashamu Askofu Alfred Leonardus Maluma kupumzika katika Bwana, tunataka kutoa mhudumu mpya wa matakatifu. Nawe mwanangu mpendwa, ambaye kwa kuwa umepambwa kwa fadhila zinazohitajika na umejaliwa ustadi wa kusimamia mambo na hadi sasa umetimiza kwa bidii majukumu kadha wa kadha muhimu na makubwa huko, ukionyesha upendo wako kwa Kristu na kanisa lake, unaonekana kwetu kuwa unafaa kuchukua huduma hii muhimu zaidi. Kwa hiyo, baada ya kusikia ushauri wa idara ya uinjilishaji, kwa mamlaka yetu ya kitume, tunakuteua wewe kuwa askofu wa Njombe kwa haki zote zinazostahili kutolewa na wajibu ufaao uliowekwa kwa mujibu wa kanuni wa sheria za kanisa. Baada ya kukiri imani Na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu, basi utaweza kuwekwa wakfu kwa daraja takatifu la uaskofu kutoka kwa askofu yeyote wa Kikatoliki nje ya jiji la Roma. Utawafundisha wale wanaopendezwa na kuchaguliwa kwako, na tunawatia moyo kwa fadhili kuthibitishia kwamba watakutii. Hatimaye tunakusihi uambatanishe nafsi yako ya uaskofu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu. Tunakusihi mwana mpendwa, daima umtazame Yesu Kristu, kiongozi na mwenye kudumisha imani. Imetolewa huko Roma Laterano siku ya 19 ya mwezi Oktoba katika mwaka wa Bwana 2023, mwaka wa 11 wa upapa wetu. Francisco Papa.